Hata mnajua alikuwa nani. Ile kitu naweza fanya ni kutoa ile kasumba tuko nayo ya watu wengine wanaona waezi bila wao Kenya haiwezi endelea, lazima wakuwe wengi, lazima wapewe vitu vingi. Hiyo kasumba tunafaa tuitoe. Kama kiongozi ametoka, hata akitoka huko Mount Kenya ama anatoka North Eastern ama anatoka Nyanza, tunaona huyu ni kiongozi. Hiyo mambo ya kusema ati hao wako 200,000 au wako 800, sijui hao, hiyo vitu tunafaa tumalize hapa Kenya. Kiongozi ni kiongozi, hata wakuwe 20. Sisi wengi tunampigia, lakini hii kasumba ya kusema ati sisi lazima tuko watu wengi, lazima mtuconsider, hapana. Kiongozi hata kama ni ako na watu wachache, sisi tunampigia. So ukabila tunaweza komesha tu kupunguza, lakini kuisha sidhani kama inaweza isha na ufisadi. Haya, motion number 2 about the Gachagua's party. Unajua Wakenya shida yetu hatupendi ukweli. Mimi hakuna hata siku moja naweza amka hivi na nikuwe na interest in Gachagua. Hata hakuna hata siku moja. Huyu Gachagua alipokuwa the deputy president wa Kenya, mimi mwenyewe nimeona, wewe kama hukuona, wewe hukuona. Lakini mimi niliona Gachagua alikuwa one-sided man. Yeye siasa zake zilikuwa siasa za side upande moja tu. Sijui mlima, enda kutafuta chai ya mlima, soko la chai ya watu wa mlima, msiguze mlima. Sasa mtu kama huyu ndio unaweza sema saa hii amekuja kutengeneza party, alafu useme sasa hiyo party sasa is for Kenyans. Hiyo ni story zingine ni sawa. Agenda number 1, county government. Mimi na kitu naweza sema county government imefeli kabisa. Our governors hata tumeona wakiwa highlight kama corrupt governors. Eh? So county government, mimi kwa maoni yangu, county government haifanyi kazi na haifanyi kazi juu haina wale watu wa oversight. Our senators wanapewa pesa, they don't oversight. Our MCAs hawafanyi kazi, MP hawafanyi kazi. So the entire county government haifanyi kazi juu shida ziko huko kwa central government. Juu hata central government ndio wafisadi wenyewe ndio wanapora pesa. So ikifika wajua anapora, chini anapora, MCA anapora. Oversight ndio tumekosa.